Kama kulishana chakula kwa namna ambayo haina aibu hata mbele ya watoto. Unapookota nyama ukampa mwenzako, sawa sawa mnakula pamoja au anakula peke yake, ni upendo. Ukachukua nyama ile ukamsogezea mwenzako, kula hili. Kila mmoja anamsogezea mwenzake kilichokuwa kizuri wakati wa kula. Mujarrad wa kula pamoja tu si muhimu, lakini unapokula pamoja, mke anatoa mifupa samaki anakuwekea wewe kama vile mtoto mdogo, na wewe vile vile unatoa mifupa samaki unamwekea yeye. Unaonaje hali hiyo? Inapokuwa mnakula chakula, nyama unamsogezea mke wako au mke anakusogezea wewe nyama, unaonaje mazingira hayo? Hivi vitu vinajenga sana, na ni kama inafaa kuitwa ndo uchawi wa kumroga mwenzako. Kwa hivyo hivi vitu ni muhimu. Mtengee mume chakula kama umeshakula, keti pale pale, zungumza naye maneno mazuri, ale pale, hakikisha amemaliza, ananawa mikono kwa kumletea maji hawanawi. Sio kumwekea mwanaume chakula alafu yeye akihitajia kitu cha ziada lazima apige kelele kukuita, bwana vipi bwana, nataka pilipili. Ile pilipili mpaka iletwe amemaliza nusu ya chakula. Kile anachokitaka kiletwe mezani mpaka kiletwe ashamaliza nusu ya chakula. Mkikaa pamoja pale, kama kuna kitu cha ziada anakitaka, ni rahisi sana kumsogezea. Kwa bwana nataka niongezee chumvi kidogo, ni rahisi kwenda ukaileta. Utadhani vitu hivi ni vidogo, lakini ndivyo vinavyojenga au kubomoa familia.